Inawezekana ilikuwa kwenye ile njia, lakini pamoja na kwamba ni usiku na unapita njia yenye mashimo na mawe, yale mawe hayatakugonga wala hutadumbukia kwenye shimo. Si kwa sababu unaona giza lipo, lakini kwa bahati nzuri njia unayoipita ikawa kuna tochi, ikawa unatembea na tochi. Sikiliza habari njema siku ya leo. Tunapompata Yesu Kristo, tumepata taa ya maisha. Tunapompata Yesu Kristo, tumepata nuru ya maisha yetu. Si tu kwamba atatupatia uzima wa milele, si tu kwamba tutaponywa magonjwa, hata maisha yetu binafsi itakuwa na maendeleo, hata mashamba yetu binafsi itakuwa na mazao. Kila tunachokifanya tunapata hekima ya kufanya kwa hekima. Ndiyo maana ukimkuta mtu aliyeokoka lakini shamba lake linaota nyasi, huyo mtu ni mpumbavu na ni mjinga. Hujaokoka uwe mzembe, hujaokoka uwe mzembe. Mtu aliyeokoka nuru inakuja kichwani, atajua ya kwamba watoto wanatakiwa waende shule, atajua ya kwamba mtoto akifaulu apelekwe sekondari, atajua ya kwamba mtoto wake anatakiwa avae vizuri, atajua ya kwamba nyumba yake ni ya kufagiliwa. Hawezi kwenda kanisani nyumba ikiwa haijafagiliwa, hawezi kuacha vyombo nje havijaoshwa aje kanisani. Eti kwa sababu wanawahi kwenye maombi, alafu ukimtembelea nyumbani kwake unakutana na uchafu mlangoni, unakutana na vyombo, mainzi yamezunguka vyombo pale mlangoni. Shamba lake watu wameotesha, lakini yeye hajaotesha shamba. Huyo mtu hajapata nuru kichwani kwake. Ndio maana watu waliookoka hatuwaoni wakiwa wanatembea kwenye ile miji hawavai nguo vizuri. Waliookoka wamepiga tai, wamepiga na suti, wamekunywa chai asubuhi, watoto wao wamekula, amevaa kitenge kizuri, amepaka uso mafuta na anajua pia kuoga. Akipita karibu na wewe ananukia vizuri, maana anaoga, havai nguo iliyotolewa kwenye jalala. Lakini watu ambao hawajaokoka unapishana nao mtaani wananuka, maana shetani anawanukisha, anawasahaulisha mpaka kuoga. Wanashinda kwenye nyumba za pombe kuanzia asubuhi mpaka jioni. Sisi tumepata nuru kwenye vichwa vyetu, sisi tumepata nuru kwenye vichwa vyetu. Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Amina.
Anasema Mungu wa dunia hii amewapofusha fikra zao, amewanyang'anya akili njema. Watoto wa mtu ambaye hajaokoka. Kuna faida pia kusomesha watoto, kwa sababu inatakiwa kwenye maofisi ya mawaziri tuwapate watu waliookoka. Kwenye nchi yetu ya Tanzania tuwapate watu waliookoka, tupate mawaziri waliookoka, tupate marais waliookoka, tupate wabunge waliookoka, vijana waliookoka hawakatai shule, maana wanapokea nuru kwenye akili zao, wanajua umuhimu wa shule. Ikiwa umeokoka unakataa shule, ujue Mungu wa dunia hii amekupofusha fikra. Unahitaji upate nuru kwa upya, unahitaji uokolewa na kukombolewa akili. Enyi wazazi mliookoka, pelekeni watoto shule, pelekeni sekondari, na akikataa, funga mikono na miguu, pandikiza kwenye gari aende shule. Halo? Nasema Elias, mbona leo umeleta injili nyingine? Nazungumza swala la nuru. Biblia inatuambia ya kwamba Mungu ametupatia nuru sisi, lakini fahamu za watu wengine zimefungwa. Bwana asaidie sana. Ni hatari sana ukikuta hata watoto ambao hawajaokoka, watoto ambao wameokoka hawaendi shule.
Yani hatari kile kile ehra tibuka buka delala ahya wa ya
Unawaambia mtoto wako nenda kachunge ng'ombe. Kumbuka ya kwamba maeneo Kuchunga ng'ombe zinaendelea kuisha, sio? Hamjui, hamuelewi, sio? Eh? Maana mnaona mashamba ni makubwa sana, si ndio?
Ako kana
Piga mahesabu ya watoto ulionao.
Abara ngobarni anja kana tuka mana da kanda tuka.
Kama una eka 10,
Inda ka ida mana mugosh.
wakipata ndevu kama mimi, eka 10 itaendelea kuwepo.
We janta ja sadam ka kor je wa ne ka ja mana mugosh ya Google.
Na yeye akizaa akizaa akazaa, eka 10 itaendelea kuwepo.
Ha ka ja i bi ila
Kula Arusha sasa hivi ukinunua kula Arusha ukinunua eneo dogo tu unaweza ukakuta unauziwa milioni 10 na
ka ida mana mugosh. Kwa sasa barush. Asa barush ki musisha ngani mana ki milioni Yeda he
eneo cha kuweka nyumba tu kama hivi. Mtaa ambao mimi nipo, huwezi kununua kiwanja sio chini ya milioni 10
Wa he da kiwanja kwa ka milioni jamani mugosh.
cha kuweka nyumba.
He ya ho ke
Acha ninyi huku mnauza eka moja milioni 1.
Wa hapo ka mo kesi
Milioni ngapi mnauza eka moja? Milioni 1. Na matatizo
Wa hadi ndio matatizo.
tena ya ziada, msiuze maeneo.
Kwa gani tatizo ya bit
Milioni 1 ni kitu gani?
Milioni naha.
Milioni 1 sio hela nyewe watu wote, lakini
Nenda milioni ya Saha.
milioni 1 ni hela gani sasa?
Milioni nada na.
Milioni 1 inaweza kuisha kwa siku moja hivi.
Nada mamugo ja wata milioni je.
Mimi nawaambia kweli.
Nada ba ne ko na.
Nakumbuka sio muda mrefu. Nilienda tu mjini nikatoa shilingi, nikawa na milioni 1 cash kabisa mfukoni. Sio muda mrefu.
Mika kewi.
Juzi wakati nakuja huku.
Mika kewi da wati ke wenda da ka bukus kewi.
Nikajikuta mpaka jioni narudi nyumbani na 100,000.
Kewa kewa hicha khada ide milioni na kya bikto kana manda wana ara ke bu sa ke tu.
Sasa ukisikia milioni 1 unatetemeka, unauza.
Angana
Unaweza eka moja milioni 1 hapa hela nyingi, yani unaweza kama vile mpaka unachoka huko ndani.
Hii milioni ke na da mai da da buri.
Sio pesa hiyo.
Milioni mila pia.
Hiyo eka moja ni ya thamani kuliko milioni 1.
Hekajenji hawa wana milioni ni kasai.
Kodishia walime wakulipe hela.
Akode shanna hekajenji ni shahidi.
Hata kama una njaa, kwa maana njaa, kunywa maji, iko siku hiyo itaisha. Uko mbele ya safari hiyo, shamba litakusaidia. Mbele ya kule itakusaidia. Kwa sababu kila eneo kwenye nchi ya Tanzania inageuka kwa. Wakikupa milioni 10 unachanganyikiwa. Unatembea nao kwenye mfuko na hawakutumii kwenye simu, wanakuletea cash cash. Kwa unaziona unakula milioni 1 nzima kwa siku na unafikiri bado zipo. Unakuja kushtuka zimeisha, unaenda kuomba kazi ya kulinda geti yake.